Hatimaye ndiye siku imefika ya kilele cha maadhimisho ya michezo ya wanajeshi Tanzania 2025 katika viwanja vya Mao. Sisi KVZ Online TV tumeweza kuwasili kama kawaida, na kama nilivyoweza kujuza awali kwamba tutakuwa na wewe mwanzo hadi mwisho ya tamati ya michezo hii ya wanajeshi Tanzania 2025 Bammata. Leo hii tutaweza kushuhudia wale mabingwa wataweza kukabidhiwa zawadi mbalimbali. Sisi KVZ Online TV kama kawaida tumeweza kuwasili kwa ajili ya kuweza kukuonyesha wewe mashindano haya ama tamati ya michezo hii ya wanajeshi Tanzania 2025. Nyuma ya kamera niko naye Simai. Kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba tafadhali tuketi.
Na watu wote. Kulinda na kuitunza heshima ya vyombo vya ulinzi ni dhumuni kubwa lazima ili kudumisha uhusiano, ndugu, urafiki na ushujaa wa majeshi ya Tanzania na watu wote.
Tumeona viwango vya juu vya ushindani, nidhamu kubwa na ari ya kushindana kwa haki, mambo ambayo ni kielelezo na uweledi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa maelekezo ya kuimarisha sekta ya michezo kwa ujumla. Aidha, kwa dhati nimshukuru Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuelekeza mashindano ya mwaka huu 2025 kufanyika Zanzibar. Lakini si hivyo tu, bali kwa namna ambavyo amejitoa kwa hali na mali, ikiwemo kuchangia kwa namna moja au nyingine katika bajeti yetu ya mashindano haya, lakini pia kwa kiwango kikubwa kugharimia viwanja vyote ambavyo mashindano haya yamefanyika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa washiriki na hasa wachezaji, nanyi nawapongeza sana kwa ushiriki wenye tija na nidhamu. Na niendelee kuwakumbusha kwamba ushiriki wenye nidhamu huleta burudani kwa wapenzi na mashabiki, na ushiriki wenye fujo mara nyingi huwa huishia tu kuwa ni karaha kwa watazamaji. Ni waase kuendelea kudumisha nidhamu mlioionyesha, lakini kuendeleza mshikamano ambao mmeonyesha kwa kipindi hiki cha wiki mbili tatu.
Kwa kweli mashindano haya yameonyesha wazi kwamba pamoja na kazi mama ya kijeshi mnayoifanya katika majukumu ya ulinzi na usalama wa taifa letu, bali pia imekuwa nguzo kubwa katika kukuza michezo, afya na mshikamano wa kitaifa. Hongereni sana. Naomba nichukue nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa, kwanza kwa wanajeshi, wana michezo wote, kwa nidhamu kubwa mlioonyesha, maadili na ushindani wa kimichezo ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa chachu ya kwamba kila mmoja wetu akiondoka hapa basi ataenda kujipanga upya kwa ajili ya mwakani. Hongereni sana. Lakini pili, nipongeze na kuishukuru sana kamati ya maandalizi haya Bammata. Kwa kweli imefanya kazi kubwa. Maandalizi yalikuwa mazuri, bora, yaliyowezesha ushindani huu kufanyika vizuri na kwa mafanikio makubwa sana. Wito wangu basi kwa majeshi yetu na wanamichezo, ndugu wanamichezo, ni wasihi sana kwa mashindano haya yasiishie hapa yalipoishia. Niwatie moyo makamanda, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, endeleeni kuyatumia kama jukwaa la kuimarisha mshikamano, kuendeleza vipaji vyetu, kwani tunaamini kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuna vipaji vingi vizuri. Hata jenerali naye amesema hapa kwamba kijana wetu mmoja ametuwakilisha vizuri katika ramani ile ya kimataifa. Tumpigie makofi sana kijana. Mwisho, tunafahamu kuwa tunayafunga mashindano haya kama nilivyotangulia kusema, tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Tuna wajibu wa kila mmoja wetu, uwe mlinzi wa taifa hili kwa maana ya jukumu la kazi yako, lakini pia ukiwa raia wa nchi hii. Sote tuna wajibu wa kuilinda nchi hii, na sote tuna wajibu wa kusema neno zuri tukiwa tunaelekea uchaguzi, kwa maana kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwani tunaamini kuwa tuna maisha tarajiwa mazuri tu baada ya uchaguzi wetu. Hivyo basi, niwapongeze sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na viongozi wa Bammata kwa kuja na kauli mbiu hii inayosema amani yetu ndiyo amana yetu. Kwa hakika mmesadifu wakati wake na wakati sahihi, kwa hasa tukiangalia ni kwa kipindi gani sasa tumebakisha kuelekea katika jambo kubwa na muhimu lenye mustakabali wa nchi yetu na taifa letu.
Na mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, na hapa sasa ndio tamati ya michezo hii ya majeshi Tanzania 2023 kuweza kumalizika katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Naamini kwamba tumeweza kuwasikia viongozi mbalimbali walivyoweza kuzungumza, lakini pia tumeweza kushuhudia walivyoweza kupewa vyeti pamoja na zawadi wale ambao waliweza kushinda na kuweza kuchukua tunzo hizo. Sisi KVZ Online TV kwa mwaka huu 2025 kupitia mashindano ya majeshi Tanzania 2025 hatuna la ziada. Tukutane mwakani panapo majaliwa. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mau, Abdulatif Abdallah, habari na picha, KVZ.